Subscribe Mwananchi Digital. Ulimwengu wa muziki umezizima baada ya mmoja wa watunzi na waimbaji waliojipatia umaarufu mkubwa duniani, Kenny Rogers, kufariki baada ya kutumbuiza kwa miaka 60. Rogers alipata umaarufu kwa nyimbo kama vile Island in the Stream, Lady, The Gabler na Lucille. Amefariki akiwa na umri wa miaka 81 baada ya kuanza muziki mwishoni mwa miaka ya 50. Taarifa ya familia iliyonukuliwa na AFP imesema Rogers amefariki kwa amani akiwa nyumbani kwake na kifo chake ni cha kawaida. Amefariki akiwa chini ya uangalizi na akiwa amezungukwa na familia yake. Familia imesema imepanga kufanya mazishi ya kifamilia kutokana na taifa la Marekani kuwa katika hali ya dharura baada ya mlipuko wa virusi vya korona. Rogers, ambaye amewahi kutoa mara tatu tuzo za Grammy, alilazimika kufuta ziara za mwisho za kuaga mashabiki mwaka 2018 kutokana na tatizo la afya. Mara baada ya kuanza muziki, Rogers hakuchukua muda kuwa maarufu kwa mashabiki wa muziki wa rock, jazz na aina nyingine kutokana na kuingiza vionjo hivyo katika nyimbo zake za country. Nyimbo zake 24 zilishika nafasi ya kwanza katika chati ya muziki duniani, akishinda mara sita katika tuzo za muziki wa country na kuingizwa katika Country Music Hall of Fame. Mashairi yake mepesi ya mapenzi na kufanya ziara mara kwa mara vilimfanya apendwe na wengi. Albamu yake iliyojumuisha nyimbo zilizotamba ya The Greatest Hits ya mwaka 1980 iliuza nakala milioni 24 kote duniani, na albamu yake ya mwaka 1981 ya Share Your Love iliwashirikisha Michael Jackson na Gladys Knight, na pia ilijumuisha nyimbo 4 zilizoandikwa na Lionel Richie, ukiwemo maarufu wa Lady. Umaarufu wake uliongezeka kutokana na kushirikiana na wanamuziki nyota duniani akiwemo Dolly Parton, ambaye aliimba naye wimbo maarufu wa Island in the Stream ambao umo katika albamu ya mwaka 1983 ya Eyes That See in the Dark. Wimbo huo ulishika nafasi ya kwanza katika chati ya muziki wa country. Wimbo huo uliandikwa na kundi la Bee Gees. Mwaka huo pia alishirikiana na Sheena Easton kuimba We Have Got Tonight, ambao pia ulikuwa jina la albamu. Wimbo huo ni cover ya Bob Seger na ulimwezesha Easton kuwa na kibao cha kwanza kilichoshika chati Marekani. Kabla ya mwaka huo, Rogers alishirikiana na Kim Carnes kuimba wimbo uliopata umaarufu wa Don't Fall in Love with the Dreamer mwaka 1980. Carnes aliuandika kwa kushirikiana na David Ellingson. Wimbo huo ulikuwa katika tano bora za muziki wa country na pop. Mwaka 1978 alishirikiana na Dottie West kuimba Every Time Two Fools Collide. Nyimbo zake zilipendwa na wapenzi wa muziki na kugusa maisha ya mamilioni ya watu kote duniani, inasema taarifa ya mwakilishi wake Keith Hagan. Rogers alifanya onyesho la mwisho Oktoba 2017 akiwa pamoja na mshirika wake wa muda mrefu na rafiki Dolly Parton wakiimba Island in the Stream. Rogers alioa mara tano na amemwacha mkewe anayeitwa Wanda pamoja na watoto watano. Subscribe Mwananchi Digital.